Maombi ya jumla, Mungu wabariki watu wako, wainue. Lakini anawabariki kwa viwango gani? Biblia inasema apandaye haba atavuna, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa nini? Kwa ukarimu. Kwa hiyo unataka kumwona Mungu kwenye maisha yako, tumika kwa kuthubutu kuongeza kiwango chako cha nini? Cha sadaka. Namba tatu, namalizia. Namba tatu, hili nalo naomba niliseme. Namba tatu, tumika kwa kumtegemeza mchungaji wako. Tumika kwa kumtegemeza mchungaji wako. Huu ni utumishi wa jumla ndani ya kanisa. Nimesema utumishi wa jumla una vipengele vingi. Mimi nimejikita kipengele kimoja, ni kama naongelea kipengele cha utumishi kwa njia ya utoaji. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo namba tatu katika kutumika kwenye eneo hili, tumika kwa kumtegemeza mchungaji wako. Ukisoma kitabu cha Kutoka 17 mstari wa 8 hadi wa 16, unaona CMF wa nyakati za Musa wanatajwa kwa majina viongozi wale, anaitwa Huri pamoja na Haruni, wote ni wanaume. Jamani, amina amina, watu wa Bwana. Biblia inasema ya kwamba hawa walitumika kwa kumtegemeza Musa, walisimama na Musa kwenye huduma, wakaomba naye, na kama waliomba naye kwa muda waliokaa pale mlimani, maana yake pia walikula naye. Jamani, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Walimuona Musa anapambana kwa ajili ya kanisa, anapambana kwa ajili ya maendeleo, anapambana kwa ajili ya utumishi. Wakamwambia hutakwenda peke yako. Huri akachukua joo lake akasema tunakwenda wote. Haruni naye akachukua joo akasema tunakwenda wote. Ukisoma yale mapambano unamuona mwanaume mwingine anaitwa Joshua. Joshua akabeba panga akasema naongoza wanaume kwenye vita. Jamani, amina. Wao wanaomba mlimani, Joshua anaongoza vita. Haleluya kanisa. Biblia inasema ya kwamba wakapambana, Musa akaonekana kuchoka, ameinua ile fimbo yake juu, mapambano ni makali, vita ni kali, akaamua mabega yamechoka, mikono imelegea. Wale wanaume walio karibu na mchungaji wao wakamwambia, baba mchungaji, tunaweka hili jiwe hapa, wewe kaa, inua mikono yako, na sisi wanaume wana CMF tunasimama na wewe, tunategemeza mabega yako. Lazima hapa mji mpya New City paeleweke, tuko pamoja na wewe, tutaomba na wewe, tutategemeza wewe, tunataka mambo yaende. Kama uko hapa sema amina kwa jina la Yesu. Wanamwambia tunataka mambo yaende. Musa naye akakaa, anajua na watu wanategemeza mabega. Musa ameinua fimbo, tunaona kule Joshua naye anapambana. Biblia inasema ile vita ikawa kubwa sana. Vita imekuwa kubwa. Yoshua analitamkia jua, analiambia wewe jua simama. Kwa nini analiambia jua simama? Maana yake jua lilifika mahali ambapo lilikuwa linawapiga maadui zao macho. Wale wakitaka kurusha mipinde jua linagonga. Musa, Yoshua akaona hapa ndiyo penyewe, kumbe hawatuoni vizuri, hawatuoni, acha tuwakung'ute. Mungu Musa, Joshua anamwambia Musa, anamwambia Mungu, hapo hapo jua lilipo lisimamie hapo hapo, ili liwagonge macho yao vizuri, washindwe kutuona, tuwashambulie sawa sawa. Nataka nikwambie ya kwamba moja ya huduma muhimu inayowahusu watu wote ndani ya kanisa ni kutegemeza mchungaji. Kutegemeza mchungaji. Wana CMF wa Agano la Kale walitegemeza mchungaji wao. Hata wewe mwana CMF wa Agano Jipya na nyakati zetu hizi, inuka, tegemeza mchungaji wako ndani ya kanisa. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Sikiliza nikwambie, mchungaji, unapopata watu ambao wanakutegemeza, unajisikia raha, unakuwa na moyo wa kazi. Sema amina katika jina la Yesu. Nilikuwa naongea na mchungaji mmoja. Yule mchungaji, kuna mahali mchungaji amefariki. Yule mchungaji kanisa lake halina kiwanja, wamepanga, wako mjini kabisa, wako mjini kule, wamepanga kwenye nyumba, wanalipa kodi, hawana uwanja na hawawezi kupata uwanja, lazima wanunue nyumba. Sikiliza nikwambie, akiwa katikati ya hayo mazingira, huko juu wamemletea barua, wanamwambia tunaomba uhamie kanisa fulani, mchungaji fulani amekufa, uende ukachukue nafasi pale. Yule mchungaji akaomba muda, akasema naombeni mnipe muda nitafakari. Akatafakari, ananiambia Kioma, nimeshindwa kuhama.
Nimesema hapana, wale watu wananipenda. Jamani, Bwana asifiwe. Hata kama hatuna kiwanja, hata kama tuko mjini uchochoroni, lakini anasema wale watu wananipenda, na sio kunipenda tu, pia wanapendana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Akasema nimeinua mikono nikamwambia wakubwa, nashukuru, lakini huko sitaweza kwenda, siwezi kuwaacha watu wanaonipenda nikaenda mahali ambapo sijui wamebeba roho gani. Akasema nitang'ang'ana hapa hapa ambapo hakuna uwanja tutapata uwanja. Haleluya! Ambapo hakuna eneo tutapata, kwa sababu nina watu wanaonipenda. Kumtegemeza mchungaji ni kuonyesha moyo wa kumpenda, ni kuonyesha moyo wa kupenda wito aliopewa, ni kuonyesha moyo wa kumpenda aliyempa wito, ni kumwonyesha moyo wa kuwa tayari kulipa gharama ili maono yatimie. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini pia unaposoma Luka sura ya 8, Injili ya Luka sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 3, pale unawaona WWK wa nyakati za Yesu. Biblia inasema Yesu alikuwa akizunguka vijijini na mijini akihubiri Injili, na wanawake kadha wa kadha wanatajwa majina pale. Ukisoma Injili ya Luka sura ya 8 ule mstari wa kwanza hadi wa 3, ukisoma hapo unawaona wanawake wana WWK wanatajwa pale, namna ambavyo walitumika ndani ya kanisa lao kwa kumtegemeza mchungaji wao Yesu. Walisimama na mchungaji Yesu. Yesu anakwenda Galilaya, kule mambo yanatokea, lakini kuna wanawake wanamuombea na kuna wanawake wanamtegemeza kwa fedha, wananunua mikate, wanakula huko maporini, kwa sababu kuna watu wamesimama pamoja naye. Mchana wa leo ninapokwenda kuhitimisha, napenda nikwambie ya kwamba moja ya huduma muhimu ndani ya kanisa ni watu waliomo kanisani kutumika kwa kumtegemeza mchungaji. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Tumika kwa kumtegemeza mchungaji. Unaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 16 mstari wa 13 hadi mstari wa 15, unaiona familia ya Lidia, familia ya Lidia. Matendo 16 13 hadi 15, unaiona familia ya Lidia inamtegemeza mtume Paulo pamoja na mtume Barnaba, wamewakaribisha nyumbani mwao. Paulo wako pale, wanapata mahitaji yao pale ili waweze kuendelea na Injili. Huduma ya kutegemeza ni huduma muhimu. Lakini pia ukimalizia na kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 na kuendelea pale, Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 na kuendelea, unaiona pia ile familia ya mwanamke Mshunami, yule mwanamke Mshunami na mume wake, namna ambavyo walimtegemeza Elisha. Nataka niongee na watu wa Mungu hapa kidogo. Maana yake nini? Kuna watu wanakwazika ndani ya makanisa kwa habari ya kumtegemeza mchungaji. Nisikilize nikwambie, soma Agano la Kale, soma Agano Jipya. Hakuna nabii, hakuna mtumishi wa Mungu aliyesimama peke yake bila watu. Lazima awe na watu ambao wako tayari kumbeba kwa kumuombea na kumsapoti kwa mahitaji yake na huduma yake. Jamani, amina. Mchungaji ana maeneo mawili anayohitaji kutegemezwa. Moja ni eneo la huduma, mbili ni eneo la maisha yake na familia yake. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Unaponunua chombo ukaleta kanisani, umetegemeza huduma ya mchungaji. Jamani amina. Jamani amina. Jamani amina. Unaponunua madhabahu zulia ukaleta, umetegemeza huduma. Unaponunua kitu gani au umetoa tofali umeleta, umetoa mifuko ya simenti umeleta hapa kanisani, umetegemeza huduma. Sasa mchungaji ana position nyingine, ana eneo jingine ambalo ni maisha yake na familia yake. Jamani, Bwana asifiwe sana. Akija hapa nyie mnaita mchungaji, lakini akirudi nyumbani watoto wanaita baba, si ndivyo? Si ndivyo jamani? Akija hapa nyie mnaita mchungaji, lakini akirudi kule mama anaita mume. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo anatamani kuona mume anawajibika kwa mahitaji yake, kwa majukumu yake kama mume. Watoto wanataka waone baba yao anawajibika kwa mahitaji yao kama baba. Jamani, Bwana asifiwe sana. Ili yawe na hiyo nguvu na hiyo neema, lazima wale anaowatumikia wawe na moyo wa kusimama pamoja naye. Jamani, amina. Wasiwe na moyo wa kuzuia, wawe na moyo wa kumwambia baba, asante kwa huduma yako, nimeleta jogoo hili, nenda kanywe supu. Baba, asante kwa maombi yako, nimeleta bahasha hii, Mungu akubariki baba yangu. Jamani amina. Jamani amina. Nisikilize nikwambie.
Nashukuru Mungu, mimi kwenye eneo hilo amenisaidia. Sioni haya kumwambia mshirika ana wajibu wa kunitegemeza. Akisema napenda pesa sawa. Yeye anadamkaga saa 10 anaenda sokoni anafuataga nini? Si hela. Eh? Wewe kila siku asubuhi unadamka kugombania magari, kwani unafuata nini? Sina unapenda hela, si ungelala? Jamani, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa sababu ili hili la Mungu liende lazima tusimame pamoja. Mimi nalipa gharama na wao walipe nini? Na wao walipe gharama. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na mimi nawashukuru sana wazee wangu wa kanisa. Na hata hapa sijui mazingira yenu wazee wa kanisa, lakini nawamegea wenzenu walivyoamua kwa moyo wa kunipenda vile vile. Pale waliamua kuligawa kanisa makundi haya. Makundi haya manne. Sisi pale tuna zoni 4. Zoni za kanisa ziko 4. Kwa hiyo kila wiki kuna zoni iko zamu kuhudumia kanisa. Watafanya usafi, wanakwaya yao wataimba maombi hiyo wiki yao ya kuliombea kanisa. Lakini wanapomaliza utumishi wao wanakuja na sadaka ya kutegemeza. Hiyo ni baada ya wazee kuhangaika sana, wametumia njia hii, wametumia njia hii, wametumia njia hii, wakaja na wazo, mchungaji tufanye hivi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wamejigawa kwenye zoni. Hivi hata leo niko hapa, nikirudi nyumbani nitakuta bahasha ya kutegemeza. Bwana asifiwe sana. Jumapili iliyopita sikuwepo kanisani, nilirudi nilikuta bahasha. Mama anakabidhi baba bahasha hii imetoka zoni fulani. Na wanategemeza, wanasimama mbele na kilongalonga. Zoni, shemasi wa zoni anajidai, anasema tunamshukuru Mungu, asante wiki hii tumetumika. Usafi mnaoona wote hapo umefanywa na sisi. Sijui tumeomba kwa ajili ya kanisa, kama walifunga siku fulani tulifunga kuliombea kanisa. Hivi na hivi, hivi na hivi na hivi. Na tumepata nafasi tumeimba, kwaya yetu imeimba. Lakini leo tunapomaliza tunamtegemeza baba yetu. Wakati wanaanza walianza kinyonge kulingana na nguvu. Nisikilize, Mungu anaangalia utayari wako. Wakati wanaanza zile zoni zenye nguvu zilikuwa zinategemeza 30,000. Zoni isiyo na nguvu ambayo ilikuwa moja ilikuwa inategemeza 15,000, 16,000. Lakini kadiri ambavyo wamedumu na huo utumishi, Mungu ameendelea kuwainua. Wao wenyewe kule wanajipangia na wanapambana wenyewe. Wala mimi mchungaji simo. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kila shemasi na zoni yake anapambana. Tashangaa lakini bwana 150,000. Bwana zoni inayotegemeza kidogo ni kama hii ambayo ilifanywa wiki iliyopita, ndo zoni ndogo. Unakuta pale 60,000 na kitu, 70,000. Inanipa jeuri na mimi kusema watoto wangu wasome.